Baba kima baba. Basi anayetusaidia kujenga jengo hili ni Mr. Mrema huyu hapa. Mr. Mrema. Mr. Mrema. Sijui kule Moshi unatoka sehemu gani? Marangu Kilalacha. Kwa hiyo ni mfupi lakini ni machachari. Kwa hiyo na majengo mengine anajenga anasimamia yeye. Kwa hiyo amekuwa ni zawadi kwa jimbo letu. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Basi Baba Mwadhama, naomba sasa ulibariki jengo letu. Naomba Padre Pateri Saribo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu aliyetuweka juu ya kazi yote ya mikono yake awe nanyi nyote.
Tusikilize somo la Injili.
Bwana awe nanyi. Somo katika sehemu ya Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 3. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo, Yosefu na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Neno la Bwana.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe.
Mungu, kwa maongozi yako ya ajabu unapenda kubariki kwa wingi kazi zote za binadamu zinazohusu nguvu za mwili na za akili. Tunapoadhimisha miaka 50 ya jimbo letu la Singida, tunakuomba ubariki kazi ya mikono yetu kwa njia ya maendeleo ya jimbo na kanisa. Tunakuomba kwa unyenyekevu ubariki jengo hili ambalo tunalijenga kwa ajili ya kufanya kazi za kichungaji katika kanisa lako. Wajalie wale watakaotumia ofisi na kumbi hizi zilizomo katika jengo hili wapate msaada wako, waweze kutimiza wajibu wao kwa bidii na moyo wa majitoleo ili kuleta maendeleo ya kiroho na kimwili katika jimbo letu na taifa lote la Mungu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria, mama wa Kanisa,
Utuombee.
Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa Kanisa,
Utuombee.
Mtakatifu Bernardo Abate na mwalimu wa Kanisa,
Utuombee. Sasa Mwadhama atamalizia jengo hili maji ya baraka. Atafanya tu hapa mbele katika kufungua jiwe la msingi na kubariki lango hili kama ishara ya baraka kwa jengo zima. Shangilia. Pameandikwa: jiwe la msingi la jengo hili la ofisi za Jimbo Katoliki Singida limebarikiwa na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, katika kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya utume wa Jimbo Katoliki Singida tangu kuanzishwa kwake mwaka 1972 mpaka mwaka huu 2022. Leo tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tushangilie tena. Basi Mwadhama utabariki pia miti iliyowekwa hapa kama utekelezaji wa AMECEA mwaka huu katika ujumbe wa Laudato Si ya Baba Mtakatifu Francis.
Basi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kwa kukubali kulibariki jiwe letu la msingi la ofisi zetu tunazozijenga za jimbo na kumbi mbalimbali za mikutano. Asante sana baba, Mungu akubariki. Lakini pia niwashukuru Washamu maaskofu wakuu, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na Washamu maaskofu kwa uwepo wenu na sala zenu. Asanteni sana na kuja kwenu katika maadhimisho haya. Asanteni, Mungu aendelee kuwabariki. Basi namshukuru tena Mr. Mrema kwa kazi kubwa anayoifanya. Ni yeye ndiye aliye design pia ile hospitali ya Makiungu. Kwa hiyo na majengo mengine anatusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru sana, hakuweza kufika kule Makiungu, lakini yeye ndiye aliyechora ile hospitali. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana Mr. Mrema, asante sana. Jengo hili tunajenga kwa mavuno, tunajenga kidogo kidogo kwa mavuno. Kila mwaka tumeanza kujenga 2018. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo kudemadema.
Kudema huko.
Endelea kudemadema, lakini waamini wanaonyesha moyo mkubwa kabisa kila mwaka wa kuchangia mavuno. Naambia tuchangie mavuno hapa mpaka tumalize, na tukasema kwa sababu tunaadhimisha jubilei ya miaka 50, basi wenyewe watu waamini walipendekeza tumwenzi askofu wetu wa kwanza wa jimbo letu, lakini pia tumemwenzi askofu wetu wa pili kwa kumpatia ukumbi ule. Huu ukumbi hapa unaitwa Desiderius Rwoma. Ni ukumbi wa Bishop Rwoma. Kwa hiyo tukasema Baba Rwoma akae pale na Mabula akae hapa. Wote wao wanatazamana. Kwa hiyo wote tunawashukuru na tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, na basi tunaendelea kujenga juu ya yale walioyajenga na kuyaasisi katika jimbo letu. Hakika tunawapenda sana. Basi, asanteni, asanteni waamini kwa upendo na ukarimu. Asanteni, muendelee kutoa mavuno, muendelee kubariki. Asante. Asante baba. Ndio, kama maneno.
Baba Askofu ameniambia niseme neno, hata sikufikiria niseme kitu gani, lakini ningalipenda kusema kitu fulani, labda kitaonekana uchokozi kwa watu wengine, lakini ni vizuri kukisema kwa sababu nafikiri kuna umuhimu wa kukisema. Aliyefanya design ya hapa na kule Makiungu, lakini tukumbuke sio ya hapo tu, na sehemu nyingine mbalimbali zimeendeshwa, hasa kule Dar es Salaam ninakofahamu vizuri, zimeendeshwa na mafundi na wataalamu wanaotoka karibu na mlima wa Kilimanjaro. Kwa maneno mengine ni Wachaga. Sasa kuna hisia tofauti kati ya watu. Wengine wanasema hawa Wachaga mbona wanazidi, hawawevi, hawasijui wanatuibia mali zote, wanajikusanyia na nini.
Mimi napenda nichukue nafasi kuwaeleza kwamba Mwenyezi Mungu anatenda mambo yake anavyojua na kwa namna anayotaka yeye. Nilipokuwa katika safari zangu nyingi za matibabu kule India, nilifika sehemu inaitwa Chennai, na kule nikaonyeshwa mahali alipojeruhiwa Mtume Toma. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, miaka 2000 iliyopita yeye Toma aliwezaje kuja mpaka huku Chennai? Ni kilomita nyingi, nadhani kama 2000 na kitu. Ikafika, aliwezaje kufika kule? Lakini nikakumbuka historia kwamba kabla ya mitume hawajaanza kuzagaa kwenda sehemu mbalimbali za ulimwengu, Wayahudi wafanyabiashara walikuwa wamekwenda sehemu zote hizo. Walikuwa kule wakifanya mambo yao ya biashara, wakiwa wanajihesabu kama Wayahudi. Na hawa mitume walipoanza kazi yao ya kusambaza Injili, waliwafuata hao ndugu zao waliokuwa wamezagaa sehemu mbalimbali za ulimwengu. Fikiria kutoka kule kwenda Spain, wanakwenda sijui wapi, mpaka India, mpaka kila mahali walikuwa wamezagaa. Ikawezekanaje? Lakini ni Mungu ambaye alikuwa ameandaa uenezaji wa Injili. Tunaposikia majina kama Mrema, kama nani, mahali mbalimbali, tunasikia maneno ya kulalamika, hawa wamezidi, wamesambaa kila mahali Tanzania, wanataka kujifanya wao ndio nani. Lakini sisi wenye macho ya imani tunashindwa kuona mkono wa Mungu katika tendo kama hilo. Baba Askofu, nakushukuru sana kwa kutumia hawa Wachaga. Mmoja ameniambia Wayahudi wa Tanzania. Mimi pia nimefaidiwa sana na Wachaga kule Dar es Salaam na mahali pengi. Sijui nitaje na mahali pengine, lakini labda wengine hawatafurahi, lakini mimi nataja tu. Ndio uzuri wa kuwa mzee, maanake unasamehewa hata kabla hujaomba msamaha. Sehemu kule kama kule Kigoma, sehemu kama kule Sumbawanga. Baba Askofu mkuu, Baba Askofu wa Sumbawanga, umekasirika nilipotaja huko kwako, na sehemu nyingine nyingi. Sasa ni Mwenyezi aliyewatuma ili watengeneze historia ya kanisa katika nchi yetu. Tunaomba waendelee Fanya kazi hiyo. Katika yale wanayofanya wasimsahau Mwenyezi Mungu, waendelee kufanya yote wakimkumbuka Mwenyezi Mungu na kutambua kwamba ni yeye aliyewatuma kule kusudi watekeleze kazi yake. Lakini hasa kwetu sisi wengine, neno kubwa, tutambue uwepo wa Mungu katika watu hawa wanaokuwa tayari kutekeleza majukumu makubwa kama hii. Asanteni sana. Kwa wale niliowachokoza, naomba msamaha. Kwa wale wengine wanaojua ukweli ni ukweli, basi tuendelee kuwa na moyo huo wa kupokea yeyote na kutambua Mungu ana mipango yake. Asanteni sana. Na huyu ni mlema. Yupo na mangi wa Kinyaturu hapa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliumba mbingu na nchi.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.